Wapendwa mavikari mlioko hapa, mpendwa Padri Andrea Asante Mungu, mlezi wa vijana wetu hapa Karanga, wapendwa mapadi wote mlioko hapa, wapendwa watawa wa kiume na wa kike, wapendwa waseminaristi wakubwa na vijana wetu wa malezi, wapendwa wahudumu wa hapa, wapendwa wazazi na wengine wote wenye mapenzi mema tunaosali pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Leo kama tulivyoelezwa na mkuu wa malezi katika kituo hiki, tumekuja kumshukuru Mungu pamoja na vijana wetu 15 wanaomaliza mwaka wao wa malezi. Tumekuja kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia hapo hapo kuwaombea waendelee kufanya vizuri kama walivyofanya hapa na hata wafanye vizuri zaidi. Ndio tumekuja kuwaombea, kumshukuru Mungu, tumekuja kuwapongeza na hapo hapo kuwaombea na pia kujiombea sisi wenyewe, ambapo kila mmoja wetu tuko kwenye kipindi chetu cha safari. Hawa vijana wamemaliza mwaka wao wa malezi kwa kadiri ya utaratibu wa kanisa kwa sasa, kwamba vijana wanapomaliza masomo yao ya sekondari au ya chuo kikuu, wale wanaopenda kuendelea na wito wa upadri wawe na mwaka mzima wakisali na kutafakari juu ya jambo hilo kubwa wanalolihisi ndani ya moyo wao kama ni la kweli. Hawa vijana wetu na namna hiyo, na wamekuwa hapa kwa mwaka mmoja. Vijana, tuna kumshukuru Mungu, tunawashukuru na nyinyi kwa jitihada zenu za kufuata yote mliokuwa mnaelekezwa, kufanya yote mliokuwa mnapaswa kuyafanya, na sasa mmefikia katika hatua hii. Tunapomshukuru Mungu, tunawashukuru na nyinyi tena, tunawapongeza na hapo hapo tunaendelea kuwaombea ili muendelee kufanya vizuri zaidi. Ni kweli hatua mliofikia sio kubwa sana katika safari ya upadre, safari ya wito wa padre, lakini ni kitu ambayo, ni hatua ambayo kanisa linadai, kanisa msingi kabisa. Na wanasema mnapoondoka hapa ndipo mnapoanza masomo na malezi yenyewe ya upadre. Kwa hiyo huu ulikuwa ni mwaka wa matayarisho muhimu ambao kanisa inaupigia mstari, ni lazima ufanyike. Ni mwaka muhimu kabla mjenge hiyo stage, hiyo hatua ya juu. Mkishaingia kule sasa ni mnaingia katika malezi na masomo yaliyowekwa na mama kanisa kwa namna ya pekee kabisa kwa ajili ya wito wa upadre. Hapa hamjafikia hayo masomo, mlikuwa kwenye preparation. Lakini ni kweli sio hatua kubwa sana katika safari ndefu ya malezi ya kipadri, lakini mama kanisa anaidai. Na sasa tunawashukuru na kuwapongeza kwa sababu mmefanya vizuri. Bila hiyo hamngeweza kuendelea. Kumbe vijana, msiogope kwamba ama msione kwamba nyinyi wadogo sana, mko bado, safari iliyoko mbele yenu ni kubwa, lakini mtulizwe na mpate furaha kwamba mpaka sasa mmefanya vizuri. Sehemu hii ambayo inadaiwa na mama kanisa ni lazima iwepo, lazima, no way, huwezi kuiruka uende kule Kibosho, uende kule Ntungamo, uende kule Peramiho, uende kule Kahama, haiwezekani. Sasa nyinyi hapo mmemaliza leo, na kwa taarifa yenu, barua zenu nimezileta zote, wote nimejibu kwamba mmeruhusiwa rasmi na kanisa kuendelea na masomo ya juu ya upadre. Hakuna hata mmoja ambaye ameacha. Nitawagawia barua zenu mnapopata pia kile cheti cha kuwapongeza. Lakini pamoja na hao vijana kuna wawili tayari wako India, Masomoni walipaswa kutangulia, na hao wana graduate leo, si ndio? Au mnawaacha? Wana graduate leo, hatukuwa na nafasi ya kufanya kitu kama hiki walipoondoka mwezi wa 6, lakini nao wana graduate na kundi hili basi kwa namna hiyo lina vijana 17 na wote leo Mwenyezi Mungu amewapitisha. Tunamshukuru sana. Tuko kwenye hiyo siku ya namna hiyo ya kuja hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu, kwa ajili ya kuwashukuru nyinyi na kuwapongeza na kuendelea kuwaombea na kujiombea sisi wenyewe. Tuko kwenye hiyo siku ya namna hiyo, siku ambayo tunaadhimisha kumbukumbu ya lazima ya Mtakatifu Maria Magdalena. Mtakatifu Maria Magdalena. Mtakatifu Maria Magdalena anasifiwa sana katika kanisa. Nimesikia katika sala za asubuhi leo kwenye masifu ya asubuhi anavyosifiwa. Misamiati inayotumika kumsifu huyu mama inamuinua kweli. Sasa tunakuja kuwapongeza, kuwaombea na kuwasindikiza kwenye hatua iliyo mbele yenu tukiwa kwenye hiyo sikukuu. Tumeangukia hapo, ni siku nzuri sana. Siku ya Bikira, ni siku ya ni sio sherehe, ni kumbukumbu ya lazima. Kumbukumbu ya lazima ya Mtakatifu Maria Magdalena. Kwenye vitabu vyetu imeandikwa ni kumbukumbu, lakini mahali pengine wanaiadhimisha kama sikukuu na mahali pengine kama sherehe. Yani ni jambo liko kule juu kule, lipigiwe makofi na vigelegele, ndio sherehe. Sikukuu ni hapa, pigeni makofi. Kumbukumbu inasema sawa, pigeni makofi, lakini sawa. Sasa hapa kuna jambo ambalo sijui ni kwa nini kanisa limeweka hivyo kwenye vitabu vyetu. Hapa ni kumbukumbu, lakini kweli unapoangalia pia maisha yake na juhudi yake, angepaswa kabisa leo tunaadhimisha nini? Sherehe. Yani makofi na vigelegele, apongeze kabisa, inuliwe juu. Ni nani kama huyu? Basi lakini tunafuata kanisa bwana, hatujui ni wakina ni habari ya maliturgist au wakina Father Augustine Patanisho ndio wanapanga vitu namna hii, ni maliturgist. Tunafuata utaratibu wa mama kanisa. Tunafuata utaratibu wa mama kanisa. Lakini hatunyimi tukueleza ukubwa wake. Kwa ajabu, Maria Magdalena alikuwa na upendo mkubwa kwa Yesu, juhudi kubwa kama tulivyosikia katika Injili. Maria Magdalena anaamka asubuhi mapema kabisa, kungali giza bado. Anafanya safari ya kwenda kule kaburini asubuhi mapema, kungali giza bado. Akakuta lile jiwe limeondolewa kaburini, limeondolewa. Kwa hiyo akarudi mbio kwa mitume, walikuwa wamelala. Mitume hao ni wanaume au ni wanawake? Wanaume walikuwa wamelala. Basi akawaamsha, akamwamsha Petro na yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu. Siku hizi kanisa linasema ni Yohani mtume. Basi wakaenda kule kaburini, na huko katikati yule mwanafunzi kwa vile alikuwa kijana akaongeza mbio, akafika kule, akaangalia kule kaburini, akaona kwamba hakuna kitu. Na Peter akaja naye akafanya thorough inspection, akaona kwamba kwa kweli Yesu hayupo. Yale mafuta ambayo yamekaa kule kaburini, lakini hayupo. Lakini huyu Maria Magdalena kwa wakati mwingine tena anarudi, tunamkuta leo tena anaenda mbio, anaenda tena mbio kule kaburini, na anainama, anachungulia kwa makini kabisa kule kaburini. Ana upendo wa dhati kwa Yesu, anataka kufahamu ni nini sasa hatima ya yule aliyekufa pale kaburini, Bwana wetu na Mungu wetu. Maria ndani ya moyo wake anauelewa wa juu sana wa Yesu aliyekufa pale msalabani. Hamuoni tu kwamba ni mtu wa kawaida, huko ndani anahangaishwa sana. Huyu aliyetutoka, huyu alienda kuzikwa ni Mungu. Kwa hiyo ana hicho kitu ndani ya moyo wake na kinamhangaisha. Kwenye ile tukio la kwanza amekwenda kuamsha mitume, amerudi tena, ni kwenye wakati mwingine tofauti. Amefika pale kaburini, akainama, anaangalia kule chini kabisa. Ni mwanamke huyu. Akawaona malaika wawili wamevaa mavazi meupe, mmoja ameketi upande wa miguu na mwingine upande wa kichwani.
Wanamuuliza mama, unamtafuta nani? Yaani wanamcheka sababu wale mitume wamevaa nguo nyeupe, wameambiwa walinde kaburi maana hayupo. Hayupo, lakini ile kaburi lazima lilindwe, maana mpaka leo ni kaburi la Mwokozi, la Mkombozi, kaburi la Mungu. Analinda hapo kwa sababu hiyo. Anamwambia sasa, mama, unalia nini? Sema amemuondoa Bwana wangu na sijui alipomweka. Lakini wao wanajua kwamba ameshafufuka. Akisema hivyo akasikia Yesu anamuita, akafahamu kwamba ni Yesu. Akafikiri ni mtunza bustani. Na huyu Yesu tunamtesa sana, sio leo tu, tangu wakati wa Maria Magdalena. Leo anaitwa mtunza bustani. Yaani mtu anayekatakata mchicha huko bustani na kuweka mbolea. Mimi alimuona kama mtunza bustani. Lakini baadaye anaendelea kulia tu na Yesu anamsikiliza anavyolia. Basi anamwambia Mariamu. Na sasa yeye anapogeuka ndio anasema nini? Raboni. Maana yake maestro, mwalimu, yule anayewainua watu katika ujinga. Maestro ni mwalimu, mwalimu ambaye anainua watu katika uelewa wa juu wa mambo ambayo hayafahamiki hata mafumbo. Kwa hiyo ile maestro pale Raboni ina maana kubwa sana katika maandiko matakatifu. Ni mwalimu anayeketi pale katikati, anawapa watu uelewa wa mambo, lakini sio uelewa hata uelewa mambo ya juu zaidi, hata mambo yaliyofichika. Kwa hiyo Mariamu pale ameinuliwa, akaona pale huyu ni Yesu na huyu ni mwalimu. Huyu ndiye anayefundisha ukweli wote, ukweli wote wa imani yetu, ukweli wote wa Yesu. Sio Yesu wa kawaida tu, ni Yesu Mungu. Amejitambua pale. Na sasa nataka kuanza kumbusu, akamwambia hapana, usiniguze. Sijapaa kwenda mbinguni kwa baba yangu na baba yenu, Mungu wangu na Mungu wenu. Naona Sasa kitu kinachotuguza hapa kwa namna ya pekee, juhudi za pekee za huyu mama, juhudi, mahangaiko ya pekee, ujasiri wa pekee, haya yote yanaeleza upendo wake. Yaani ana upendo wa juu ambao sasa unamfanya awe na juhudi za pekee, mahangaiko ya pekee, ujasiri wa pekee. Hatima ya yule aliyekufa pale msalabani akazikwa ikoje? Maana kwa ndani anasukumwa, anaona huyu si mtu wa kawaida. Sasa na Yesu alipomwona namna hiyo, huyu mama kweli ana mahangaiko makubwa namna hiyo, amejifunua kwake, amejionyesha kwake. Kwa hakika Maria Magdalena amekuwa wa kwanza kumwona mfufuka. Makofi. Ni wa kwanza, sio wakina Petro, sio Yohani aliyempenda hivi Yesu, ni mwanamke kama kawaida. Wanaume mko hapa eh? Ndivyo ilivyo kwenye jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, hatupo, ni wakina mama tu. Kumbe ni ya tangu zamani. Kweli, unajua katikati ya historia huko wamejaribu sana kusema tubadilishe, tumweke Petro bwana, huyu mama anatuaibisha. Maana mtakumbuka pia katika utamaduni wa Wayahudi mwanamke hakuwa na nafasi. Yaani mwanamke hawezi kuwa na nafasi hata kwenye hekaluni kule kwenye hekalu la sala walikuwa hawaingii, wanaume tu. Sasa inapokuwa kweli ni mwanamke amemwona Yesu mfufuka, katika historia hapo alitaka kuficha ficha, Roho Mtakatifu akasema never. Mwanamke alimuona. Mwanamke alimuona wa kwanza. Acheni kuficha ficha mambo ya kijinga hapa. Mlikuwa wapi wanaume? Na ndivyo tunavyokuwa mwisho kila wakati hata kwenye sala. Kweli au uongo? Jamani wanaume mbona hamjibu? Kweli au uongo? Sasa ndio hivyo, lakini ndivyo ukweli. Sasa mjiulize, Petro yuko wapi hapa? Mpaka huyu mama Maria Magdalena anakuwa na upendo wa ndani namna hiyo, mahangaiko, juhudi, ujasiri na kitu tunachoita juhudi za ziada amezionyesha kabisa. Ni kule kuchungulia tena kule kaburini kuona kwamba mambo yakoje. Anakutana na malaika kutoka mbinguni. Juhudi za pekee, juhudi za ziada. Sasa Petro yuko wapi? Sasa Yohani kipenzi cha Yesu yuko wapi? Alikuwa analala kwenye kifua cha Yesu. Wanasema watakatifu wanasema, yani Yohani alikuwa anasikia mdundo wa moyo wa Yesu. Sasa yuko wapi hapa sasa? Atoe taarifa. Haiko. Maria Magdalena mwanamke. Sasa huyu Mungu amemuinua sana. Amemuinua sana. Kumbuka kwamba sasa huyu ndiye anayefungua ulimwengu wa ufufuko wa Bwana.
Sasa anamtuma atangulie kule Galilaya akawaambie wakae, akawaambie wanafunzi wangu, mimi nakuja kuwaeleza hili jambo, tangulia kule. Ni mwanamke anaenda kuwapa taarifa, bila shaka na wakina Petro na wakina Yohani kipenzi cha Yesu na wakina Mathayo. Ni huyu. Sasa hapa kuna maneno tunaporudi nyumbani lazima tulichunguze sana, lakini hatuwezi kuingia ndani sana katika heri, baraka, muinulio aliyopewa huyu mama. Sisi tunasema tu tujifunze nini kwa Maria Magdalena? Tujifunze kwamba juhudi anayoonyesha huyu mama, juhudi, mahangaiko, ujasiri anavyoonyesha katika kukutana na Yesu ndivyo vinavyopaswa kuwa juhudi za kanisa. Hapa Maria Magdalena anaeleza juhudi za kanisa kwa Yesu ziweje. Yesu akiwa ni center ya kanisa, ni katikati ya kanisa. Without Jesus we are nothing. Bila Yesu sisi ni hopeless, hakuna chochote. Kwa hiyo anaeleza yani juhudi, mahangaiko, upendo na kuthubutu ambako hata kunahatarisha maisha ya mtu, kunapaswa kuwaje ili tumpate Yesu aye katikati ya maisha yetu. Kwa ndugu zangu, huyu mama kama vile lile somo la kwanza mnaliona linaongea juu ya yule mpenzi, anasema aliondoka usiku kumtafuta mpenzi wake. Hapa si mwanadamu. Hii sehemu ya wimbo bora, mababa wa kanisa wanatufundisha kwamba ni kanisa. Kanisa linamtafuta Yesu. Kanisa ni mchumba wa Yesu. Wana harusi ni bwana harusi wa kanisa ni Yesu. Kwa hiyo kanisa ni bwana harusi, linahangaika kumpata mchumba wake, kwa sababu bila huyo mchumba, yani kanisa haliwezi kufanya chochote. Ni mahangaiko. Unavyoona anahangaika usiku ule, anatoka anaenda huko barabarani, anauliza, mmemwona mpenzi wangu? Mmemwona? Yani mmemwona Yesu? Mmemwona Bwana ambaye ndiye anayepaswa kukaa katikati ya kanisa? Bila yeye kanisa halina maisha, haliwezi kufanya chochote. Umemwona? Baadaye akatokea. Mababa wa kanisa anasema inaashiria umuhimu wa Kristo. Ni kanisa linahangaika kumpata Yesu. Ni kanisa linahangaika kukutana na mchumba wake, bwana harusi wake, maana bila hilo kanisa halina kitu. Sasa na hapa pia Bikira huyu Maria Magdalena naye anatuonyesha hilo ukuu wa Yesu. Juhudi zake zinaonyesha ukuu wa Yesu kwake ni nini. Lakini pia hapa amelibeba kanisa. Kanisa linapaswa kuwa na mahangaiko ya namna hii kumpata Yesu akae katikati ya safari yake. Pasipo hivyo kanisa haliwezi kwenda. Ndio maana hata Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alituandikia ile barua Eucharistia de la Chiesa, Eucharistia, kwamba bila Ekaristi, bila Yesu kanisa halina uzima. Kwa hiyo akasema uzima wa kanisa uko katika Ekaristi Takatifu, uko katika Yesu. Tuko katika mafundisho hayo hayo. Ndugu zangu, leo sisi kama wanakanisa tujifunze hilo kwamba tunaalikwa tuonyeshe upendo wa pekee kabisa kwa Yesu. Upendo huu utakuwa umebeba mambo mengi sana. Unaleta mahangaiko. Kwa sababu ya upendo huu mkuu, lazima tuingie kwenye mahangaiko makubwa kama yeye. Lazima tuingie kwenye ujasiri, kwenye juhudi za ziada ili tuweze kumpata Yesu, ili Yesu aweze kuwa katikati ya kanisa, aweze kuwa katikati ya jumuiya zetu, aweze kuwa katikati ya nafsi yangu. Ni lazima kuhangaika sana. Na nyinyi wapendwa, vijana wangu wapendwa, hili sio kwa, na hili pia lina maana kubwa sana kwenu. Mnafanya graduation yenu, tunawasindikiza kwenye hatua inayokuja tukiwa katika sikukuu ya Maria Magdalena. Ninawaomba Muangalie, mwige kitu kimoja kwake, upendo wa ajabu kwa Yesu. Upendo huu unamfanya aingie kwenye mahangaiko ya ajabu, aingie kwenye hali ya kuhatarisha hata maisha yake. Usiku ule amekimbia kungali giza akafika kule. Upendo huu unamdai hata aonekane kwamba ni mtu ambaye yuko sawa sawa. Yanainama kule kaburini, malaika wanamshangaa, lakini kumbe yuko timamu tu. Malaika wanasema, kwa nini unamtafuta? Kwa nini unamtafuta? Kwa nini unamtafuta aliye hai kwa wafu? Ameshafufuka. Kwa hiyo anaonekana kidogo ni mtu ambaye yani yuko nyuma ya wakati, aelewi matukio ambayo yameshatokea, lakini yeye hajaona lile tukio. Kwa hiyo yuko kwenye mahangaiko. Kwa hiyo vijana, jitahidini sana kumweka Yesu katikati ya maisha yenu na mtafanikiwa katika juhudi hiyo, nia hiyo, azimio hilo la kumweka Yesu katikati yenu. Itawadai juhudi kubwa sana, itawadai mambo mengi sana, lakini msitikisike. Ibaki daima tu kwamba mimi nikiwa na Yesu niko salama. Nikifuata taratibu zote ambazo zinaelekezwa na Kanisa Katoliki kwa mwanga wa Kristo, kwa mwanga wa Roho Mtakatifu, niko salama. Wakati mwingine unaweza kuingia kwenye hali ambayo inakudai sana, lakini don't worry, at the end of the day you'll be the winner. Katika safari iliyoko mbele yenu si ndogo. Bado kuna safari kubwa, na hata mtakapofikia kwenye maisha ya upadi mtakuwa hapo hapo. Ombi litakuwa ni hapo hapo, na hitaji la kuwa na Yesu katikati ya maisha yenu litakuwa ni hapo hapo. Kumbe tunawaombea hilo. Tunawaombea hilo. Mchagueni Yesu. Chagueni Yesu. Mmeshamchagua, lakini mnaposikia mafundisho ya namna hii Maria Magdalena anavyohangaika na jinsi Yesu alivyomuinua, basi na nyinyi mjue kwamba kweli walio na upendo wa pekee kwa Yesu, wanaoonyesha juhudi za pekee, wanaoriski hata maisha yao kwa ajili ya kumpata Yesu, Yesu anawainua sana, na nyinyi kwenu pia. Kumbe na sisi ndugu zangu, turudi kwa Maria Magdalena. Anatoa ujumbe mkubwa katika kanisa la leo pia. Sijui juhudi za kanisa na juhudi zetu sisi wana kanisa, kuanzia na maaskofu, mapadi, watawa, waamini, walei, juhudi zetu za kumwona Yesu na awe katikati ya maisha yetu zikoje? Kuna hiyo tendency imetokea siku hizi, Yesu kwa kweli hana nafasi ya kwanza. Ukiangalia maisha yetu tunavyokwenda kwenda, Jesus is not at the center of our life. Hatumweki katikati ya maisha. Sio jambo la kwanza katika maisha yetu. Yaani nafasi ya kwanza katika maisha yetu tunapaswa kumweka Kristo, na iwe inang'aa kwamba sasa ninasali, ninainua moyo wangu na nafsi yangu yote kwa Mungu, kwa sababu bila Mungu siwezi kwenda, bila Yesu siwezi kwenda. Mara nyingine hata tukiingia kwenye hiyo sala ni haraka haraka tu tunakimbia tuingie kwenye gari, ni haraka haraka tu tukimbia tunakimbia shuleni. Lakini sasa leo tunakumbushwa ni lazima kweli kuweko, yani the whole person must be there katika sala. Katika sala tunaposema tunasali kwa jina la Yesu, tunafanya utume huu kwa jina la Yesu, ninateseka kwa jina la Yesu, ni lazima iwe hivyo kweli. Yaani sio tu kwamba tunarashia tu ama tunafanya tu kwa sababu basi imeshakuwa ni routine, yaani tunafanya fanya hapo, tunarashia tunakimbia tunakwenda kule. Sasa Yesu hawezi kutuinua, kutupa zawadi ya pekee, hawezi kujionyesha kwetu kwa namna ya pekee, hawezi kututumia tutoe fundisho la pekee kwa ulimwengu, kwa kanisa, maana anatuona bado. We are not settled. Hatuko wa kwake kabisa, ni mahangaiko makubwa mno. Na ndipo hapo kanisa tuko sasa hivi. Kuna mahangaiko makubwa, ni kama inaelekea tunaibiwa. Tumwombe Mungu Roho Mtakatifu aturudishe nyumbani. Tumpe Yesu nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Tunapoanza siku tumpe nafasi ya kwanza kwa kadiri ya taratibu za Ukristo wetu, kwa kadiri ya taratibu za maisha ya askofu, kwa kadiri ya taratibu za maisha ya mapadi, kwa kadiri ya taratibu za maisha ya watawa. Tumpe Yesu nafasi ya kwanza, na tunapompa iwe ni nafsi yote iko pale. Tunamhangaikia, maana tunajua bila yeye hatuwezi kufanya lolote. Na kama tukifanya hivyo, Yesu atatuinua, atatuinua sana. Kwanza tumuone alivyo wa ajabu katika nafsi yetu, lakini pia atupe ujumbe wa pekee kwa kanisa na kwa ulimwengu, maana anaona tumeiva, anaona tuko pamoja naye, anaona kwamba tumesha convinced kabisa kwamba bila yeye mambo hayaendi.
Hakuna kitu kinachomfurahisha Yesu, kinachomfurahisha Mungu kama anapoona kwamba watoto wake hawahangaiki. Wameweka mioyo yake, wameweka moyo wao wote kwake, wameweka nafsi kwake, na hivi anatenda. Na hata tunaona katika ulimwengu wa sasa kuna watu ambao wanawatumia kutenda kwa sababu wako namna hiyo. Na sisi ndugu zangu, tusiwe kwa kweli tuko kwenye ulimwengu ambao unatuzunguka sana, unaelekea kutunasa, lakini sisi tusikubali. Sisi ni wa Yesu. Kuna nguvu ingine kubwa zaidi katikati yetu na kando kando yetu, ni Yesu ambaye anazunguka na kanisa lake takatifu, kanisa Katoliki. Tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atuimarishe, tumuombe Bwana Yesu atuimarishe, tumuombe Mtakatifu Maria Magdalena atuombee. Tumsifu Yesu Kristo.